Mimi mwenyewe tu nikaamua kubadilisha laini yangu ya simu na nikamwambia mimi naomba tu nigee mtaji nifanye nini?
Mhm. Mm.
Biashara.
Sawa.
Akasema hamna shida, umewaza jambo jema.
Mm. Mhm.
Umenielewa?
Ndio.
Basi yule bwana akanipatia mtaji, mimi nikarudi tena wapi? Morogoro, kwa sababu Morogoro ndo kulikuwa kuna nini? Kuna maisha yangu kule, ni mwenyeji.
Mwenyeji kule. Mm.
Nikarudi mimi Morogoro, nikafungua biashara kule Morogoro.
Sawa.
Nilikuwa nashughulika na biashara ya chakula, lakini pia na biashara ya vinywaji.
Sawa.
Umeona? Na kweli mwisho wa siku na yeye akaja akakagua, akapaona, akasema hongera, umethubutu na umeweza.
Mm. Mm. Okay.
Umefanya kitu kizuri.
Ndio.
Basi mimi nikaona sasa hapa ndo nimepata nini? Mwenzangu.
Sawa.
Kwa sababu kama mtu aliweza kukutoa, aliweza kukupenda ukiwa na mavi.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Hakuangalia yale mavi ulionayo wala mapungufu ulionayo, ila yeye ameamua tu kukupenda.
Yeah. Sawa.
Basi mimi pia niliamua kubadilika kwa namna kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tena sina mtu mwingine zaidi ya kwake yeye.
Ukawa mwaminifu.
Nilikuwa mwaminifu kupita maelezo.
Sawa.
Kwa hiyo hata yeye ilifika mahali anaweza akadivert namba yangu, lakini haoni chochote kinachoendelea.
Mm. Sawa. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi. Hata nilishangaa siku moja alipigia boda, yani kuna bodaboda wapo hapo mahali ambapo nilikuwa nafanyia kazi.
Mm.
Sikujua namba yake alipataje na nini, lakini akawa anamuuliza huyo vipi anafunga saa ngapi?
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa muda ambao nikifunga nikirudi nyumbani, umefunga saa ngapi? Namwambia saa 5. Na kweli yule mtu naye anamwambia amefunga saa 5 leo.
Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo akakuta majibu yanafanya nini?
Uaminifu upo.
Yaani uaminifu upo wa kutosha.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaishi hayo maisha. Wakati mwingine ananiambia ukishafunga saa 5, kwa sababu pale Morogoro private ni nyingi.
Sawa.
Naweza nikafunga saa 5 usiku, nikapanda private, nikaenda zangu wapi?
Mm.
Dodoma.
Sawa.
Kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameajiriwa.
Sawa.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kutoka kazini ilikuwa ni ngumu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa saa 5 napanda gari naenda Dodoma, anakuja ananipokea hivyo, nakaa siku 2 siku 3 narudi.
Mm.
Ndio maisha ambayo tulikuwa tunafanya nini?
Mm.
Tunaishi. Lakini wakati huo tulikuwa tukiamua sasa tujipange ili ifike wakati tuishi pamoja.
Mm. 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 Sawa.
Sijui umenielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi huku nilikuwa nikifanya kazi, baadhi ya pesa namtumia yeye atunze.
Mm. Ah, sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaingia kwenye malengo.
Na huyo yeye alikuwa hajaoa.
Yeye alikuwa hajaoa na wala sikumkuta mimi na mahusiano.
Sawa. Sawa.
Umenielewa vizuri eh?
Sawa. Mhm.
Kwa hiyo tukaa huku mimi nafanya biashara, pesa inapatikana namtumia, tunza hiyo, sawa sawa, hivi na hivi, mambo yakawa yanaenda hivyo.
Mm. Sawa.
Sasa basi, baada ya sisi sasa tayari kuamua kuweka ile nia ya kutaka sasa kuishi pamoja,
Mm. Sawa.
ndipo hapo sasa shetani na yeye alipofanya nini?
Mm.
Alipojiinua.
Mhm.
Sijui unanielewa vizuri.
Ilikuwaje?
Baada ya sisi kutaka kuishi pamoja, shetani akajiinua kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Ghafla binivu, nikaona yule mwanamume amefanya nini?
Mm.
Nikaona kuna vitu kwanza haviendi sawa kama zamani.
Sawa.
Nikasema kuna nini hapa, mbona kuna vitu haviko sawa?
Mhm.
Baadaye nikaja kugundua yule bwana kumbe tayari kuna mahusiano mengine amefanya nini?
Mm.
Yuko nayo.
Sawa.
Na nilipogundua nilimuuliza.
Mm.
Nikamwambia mimi naona kuna hiki na hiki, kuna mahusiano wewe uko nayo.
Mm. Mhm.
Akasema hayapo kama wewe unavyoyafikiria.
Sawa.
Umenielewa?
Mhm.
Sisi wanaume huwaga tunapitia vitu vingi na tuna changamoto nyingi.
Sawa.
Kwa hiyo hakiko hivyo kama unavyodhania.
Mm.
Nikamwambia okay, hamna shida. Lakini sasa siku ya siku ilikuwa ni saa 5 usiku na tulikubaliana kwamba mimi nifanye nini?
Mm.
Niende huko.
Sawa.
Saa 5 kama kawaida nilipofunga nikaa najaribu kumpigia, nimwambie sasa mimi ndo nataka nifanye nini?
Mm.
Kutoka nije.
Sawa.
Ile simu ilipokelewa na mwanamke.
Mhm.
Ilipopokelewa na mwanamke ile simu, yule mwanamke akasema mume wangu amelala, amechoka sana.
Mhm.
Mimi pale kidogo nikawa ni kama yani imenichanganya.
Ikakuchanganya kidogo. Mm.
Mume wako?
Mhm.
Yaani mwanamume wangu mimi leo tena kageuka kuwa mume wako, mimi ile ilinivuruga.
Sawa.
Nikaambia okay, kwanza nikakata.
Mm.
Alafu nikapiga tena, akapokea tena.
Huyo huyo mwanamke.
Huyo mwanamke akasema amelala, amechoka, wewe usikii.
Mhm.
Nikamwambia okay, samahani.
Mm.
Wewe naomba tu muamshe maana kuna dharura nimefanya nini?
Mm.
Nimepata.
Sawa.
Wakati naongea hivyo, nasikia sasa mwanamume ameshtuka. Ah, wewe unaongea na nani? Nani amekupa idhini ya kuongea na huyu mwanamke wewe?
Mm. Mhm.
Umenielewa vizuri eh?
Sawa.
Yule mwanamume akachukua simu akasema, "Halo, Nakupigia ni mimi saa hasira, nikasema mjinga mkubwa wewe.
Mm. Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Kutoka pale mwanamume akakata simu.
Sawa.
Alipokata na mimi sikupiga tena.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Baadaye simu tena ilikaja ikajipiga.
Sawa.
Nikaona ni mizozo inaendelea kule.
Sawa.
Nilishakwambia huyu ni mwanamke wangu, kwa nini wewe umpokelee simu?
Mhm.
Kwa nini unavuka mipaka?
Sawa.
Kwa hiyo nilivyoona baina yao kuna zogo, mimi ile simu tena ikabidi nikate, nikaendelea na maisha yangu usiku ule.
Mm.
Kwa hiyo tena safari ya kwenda Dodoma tena ikafia hapo.
Hapo. Mm.
Sasa kwa baadaye nilikaa nikatafakari.
Mm.
Nikasema huyu mwanamume tayari tumeshaingia kwenye mikakati fulani.
Sawa.
Alafu leo hii kimeinuka hichi kitu.
Kumbe yeye bado anaendelea kununua.
Sasa mimi nikawaza, huyu mwanamke aliyekuwa naye ni mwanamke wa aina gani?
Mm. Mhm.
Baadaye yule mwanamume akaniambia kesho yake sasa tuseme asubuhi, akanipigia simu akasema nisamee tu kwa yote, mimi binadamu nafanyaje?
Sawa. Mm.
Nakosea. Sasa na mimi huwaga niliumbwaga hivyo, yani siwezi kubebelea ubaya wa mtu.
Okay.
Mara nyingi sana natembeaga na ule wema ambao mtu ametenda kwenye maisha yangu.
Mm.
Kwa alivyokiri kwamba nimsamee amekosea, na nikiangalia mahali ambapo na yeye pia mimi amenitoa na namna ambavyo alivyonichukulia, naona ni mtu ambaye alinipa heshima kubwa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mimi nikaamua kusamehe, nikaenda Dodoma.
Mhm.
Nilipoenda Dodoma, lengo langu anieleze vizuri imekuwaje kuwaje tena yeye na huyo mwanamke.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo nilipofika kule alijielezea kwa upande wake yeye kama binadamu kwamba yeye amekosea.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Na akakiri akasema haya maisha ambayo tunaishi naona kama kidogo ni magumu ya kukaa mbalimbali na ndio yanaleta nafasi kama hizi.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mimi tu naomba ufanye nini? Unisamee.
Sawa.
Wakati tuko tuna discuss, yule mwanamke akapiga simu.
Yule yule.
Yule yule.
Mm.
Halo, nimesahau leseni yangu hapo ndani.
Mhm. Kwako kwake.
Kwa huyo mwanamume, umenielewa?
Ah, sawa. Na wewe ulikuwa unasikia au aliweka loudspeaker?
Laudi, ameweka laudi.
Ah, ili umsikie au?
Yani yeye aliweka laudi ili mimi nisikie yule mwanamke atakachokiongea.
Ah,
Kwa sababu mimi, yani mimi na yule kaka ni watu ambao cha kwanza tulikuwa tuna bondi fulani hivi.
sawa.
Alafu ukiachana na mahusiano tulikuwa tumeshaingia kama kwenye ushikaji.
Urafiki.
Yaani urafiki, ni watu ambao tukikaa kuna muda tuna discuss maisha, hivi haya maisha yanaendaje kwenye hii dunia.
Mm. Mm, sawa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ilifika mahali kuna vitu vikitokea tunakuwa sasa tunatafuta suluhu ya kile kitu, tunakimalizaje.
Mm, mm, mm.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo nilichokuwa nakitafuta mimi pale, tuliweka urafiki ili tumalize jambo la yule mwanamke na yeye.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Sijui umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa. Mm.
Basi baada ya hapo akasema kuna leseni yangu hapo ndani. Yule kaka akasema huyu dada ni muongo.
Mm, mm.
Ni basi tu, ni vile tu anataka kuleta vurugu.
Mhm.
Lakini hamna cha leseni, hamna cha nini.
Sawa.
Na kweli mimi nikaangalia hapa ndani, nikamwambia leseni hapa ndani hamna, ilibidi sasa mimi nimjibu.
Mhm.
Namdai kwanza huyo 50,000 yangu hajanipa.
Mm.
Mimi nikamwambia hamna shida, atakutumia sasa hivi.
Mhm.
Ila yote ni kutafuta nini? Amani.
Sawa sawa.
Nikamwambia hebu mtumie hiyo hela. Kweli akamtumia pale.
Mm.
Alivyomtumia nikamwambia okay.
Mm.
Nikamwambia si umepata basi sawa, uwe na amani. Haya haya.
Mm.
Kumbe ile vita bwana haikuwa rahisi.
Mhm.
Umeelewa?
Ndio.
Haikuwa rahisi.
Rahisi. Mm.
Kwa yule dada, kwa sababu yeye aliinuka akiwa yuko upande mwingine.
Upande upi?
Upande, yani ni upande wa giza.
Mhm.
Sijui umenielewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa pale kazi ndio ilianzia pale.
Sawa.
Kwa hiyo dada ilikuwa kazi yake anahakikisha anapalanganyua yale mahusiano ambayo tuko nayo.
Sawa.
Sijui umenielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ikawa yeye kuna namna ambavyo yeye alikuwa anapambana kwa upande wake na kwa namna zake kuhakikisha sisi hatuko pamoja.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikaenda, mimi sasa nikakaa nikatafakari, nikasema kati tuko kwenye mahusiano na huyu mwanamume, mimi ni kuna siku nilishawahi kuona namba ya mama yake mzazi.
Mhm.
Sio mbaya mimi nikatafuta familia yake, japo hata sijulikani, niweze kuwaelezea wazee changamoto hii na wajue kama wazazi na wenyewe, maana sio kila familia ina utaratibu wa kujulikana mahali.
Sawa. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna wengine inabidi mjulikane kupitia matatizo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sikuogopa lile.
Sawa.
Umenielewa?
Mhm.
Nikasema mimi kikubwa, kwa sababu huyu mwanamume tayari na mimi nampenda.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo niangalie ni namna gani wazee watakavyoliamua ile swala.
Sawa.
Mimi kiukweli nikamtafuta mama yake.
Lakini mpaka namtafuta mama yake tayari mimi na huyu mwanamume, hiyo safari ambayo nilikuwa nimeenda hiyo, kitendo cha kulala mimi na yule mwanamume usiku, tukajifunika shuka,
Mm. Mm. Ngumi au?
tulipigana ngumi haijawahi kutokea.
Ah, sawa sawa.
Na yule mwanamume huwaga ni mpole na ni mkimya na ni mstaarabu sana.
Mm.
Lakini hiyo siku iliibuka ugomvi ambao haujawahi kutokea.
Mm. Sawa.
Baada ya ule ugomvi, lakini bado yule kaka alijishusha.
Mm.
Akasema nini kwani unataka? Nikamwambia mimi nahitaji tu, kwa sababu kuna mahali tuliwekeza, unajua kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Nishakwambia hapo nyuma nilikuwa natunza hela kwake. Kwa sasa ile hasira, unajua hasira ya ukijumlisha hasira ya wanawake na hasira ile ya nguvu sasa za shetani.
Unamtumia. Yeah. Yeah.
Umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta pale ndani mimi nikatoa vitu, kuna baadhi ya vitu nilifanya nini?
Mm.
Nilivitoa.
Mhm.
Nikawa naondoka navyo.
Ndio.
Lakini sasa kabla sijaondoka navyo, niko pale pale, niko sasa nimeshafika stendi.
Mm.
Ndo nilikaa nikatafakari, nikasema kwanza mimi mwenyewe nilishangaa ule ugomvi, kwa nini na kati sisi hatuna kanuni ya kugombana kwenye maisha yetu.
Sawa.
Uwaga mimi na yule kaka hatugombanagi hata siku hiyo, siku moja.
Moja. Mm.
Nikasema hivi ni nini kimetokea mpaka tumegombana kiasi hiki?
Mm.
Umenielewa vizuri?
Mhm.
Nikajiuliza, nikatafakari, ndio pale nikasema okay, nina namba ya mama yake.
Sawa.
Umenielewa? Kwa sababu bado nahitaji msaada, bado huyu mwanamume namuhitaji, acha nimuelezee nani?
Mm.
Mama yake mzazi.
Sawa.
Nikampigia simu mama yake, nikamwambia halo mama, shikamoo. Haunifahamu ila mimi naomba nijitambulishe kwa ufupi tu.
Mm.
Mimi ni binti fulani, naitwa fulani, ni binti ambaye naishi na kijana wako, niko naye kwenye mahusiano huku Dodoma.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini kuna changamoto kidogo ilifanya nini?
Mm.
Imetokea. Kwa hiyo nimeona sio mbaya wewe kama mama nikuelezee, maana naona hiki kitu sasa sio kizuri.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Yule mama akanisikiliza, akaniambia okay, nitakurudia baadaye.
Sawa.
Alivyorudi hiyo baadaye, mimi tayari nikawa nimepanda zangu gari, nimeondoka zangu Morogoro.
Mm. Mhm.
Basi kufika Morogoro nikaendelea tu na ratiba zangu.
Mm.
Baadaye usiku nikapokea simu kwa yule mama.
Mm.
Yule mama akaniambia okay, mimi nimekusikiliza sana wewe, nimekusikiliza sana wewe, nimesikiliza pia na kijana wangu.
Mm.
Lakini sisi pia tumekaa familia, tumekaa kikao kama familia.
Mm.
Sisi tumepata majibu.
Mm.
Sisi tunaomba wewe uachane na huyo kijana wetu.
Mhm.
Umenielewa eh?
Mm.
Sasa mimi ile kitu nayo ikanichanganya kidogo.
Sawa.
Nikasema mimi tena huyu niliyepiga simu kwa wema, sasa hizi tena naambiwa mimi tena ndo niachane na huyu kijana baada ya kuelezea situation ya nini ya huyo binti.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kumbe sasa mimi nilichokuwa sikijui ni kwamba yule binti yupo kwenye taasisi fulani inashughulika na madawa fulani ya kutibu watu mgongo, kiuno na nini.
Sawa. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo kampuni nadhani inajulikana sana eh?
Okay, okay.
Yeah.
Mhm.
Kumbe yule mama, huyu kaka, chanzo cha kumfahamu yule dada, siku ya kwanza walikutana kwenye mambo yao. Yani kwa mfano mimi niwe na rafiki yangu, yani yule mwanamume wangu mimi alikuwa yuko na rafiki yake, yani sio rafiki, ni dereva yake ambaye anamuendesha.
Mm. Sawa.
Lakini yule dereva alikuwa yuko na mtu wake, yani girlfriend wake.
Mm.
Hasa katika kukaa hivi company na nini, yule binti akampigia simu rafiki yake ambaye sasa ndo huyo dada.
Mhm.
Kuja pale ndo akakonektiwa na huyu mwanamume wangu mimi.
Sawa.
Lakini yule dada ndo akawa anafanya kazi kwenye hiyo taasisi.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo yule sijajua ilikuwaje, huyu akawa anaelezea kwamba mamake ana changamoto ya mgongo na miguu sijui.
Mm.
Huyu dada akawa anamwambia mimi hizo dawa ninazo.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo kumbe yule mama alikuwa anamfahamu huyu dada ni kama daktari wake
Ah, muda kwa muda kidogo.
kwa muda mfupi, yani ni kama mwezi tu, yani mwezi sijui ya.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Alikuwa anamfahamu kama ni mtu ambaye nini, anampigia simu, anamjulia hali, anamwambia hii dawa utatumia hivi, utatumia hivi. Sababu baada ya huyu kijana, huyu mwanamume wangu mimi kupewa dawa,
Mm.
kupewa zile dawa na yule dada, ilibidi yeye azitume kwa mama yake.
Mm. Sawa.
Umenielewa vizuri?
Mm, mm, mm.
Lakini huyu dada sasa ndo akawa anajifanya yeye kama ni daktari kwa yule mama, kumjulia hali na nini, kupiga ile simu kama nilivyokuambia hapo awali na mrejesho niliopewa kwamba wakasema mimi niachane na nani?
Mm. Na kijana wao.
Na kijana wao.
Sawa.
Umeona? Mimi ile kwangu kwa upande wangu kidogo ilikuwa ngumu.
Mhm.
Umenielewa eh?
Ndio.
Unajua mtu ambaye tayari wewe ushaamua kufocus naye, alafu from nowhere tu mtu anakuambia kwamba uachane naye.
Mm. Sawa.
Umenielewa? Mimi nina kitu kimoja ambacho Mungu aliniumba nacho, Mungu alinipa ujasiri.
Mm.
Umenielewa vizuri eh? Nisikudanganye, yule mama nilimwambia kitu hicho, nikamwambia samani kama utaona nakuvunjia heshima, ila ninachokijua mimi huyo mtu ni wa kwangu na huyo mtu Mungu ameniletea.
Kimoja. Mm. Mhm. Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi na huyo kuachana kwetu mpaka Mungu atake.
Mm. Okay.
Sasa alafu mimi nikakata simu. Kwa hiyo kwa upande mwingine yule mama aliona kama mimi nimemjibu, tunajua hizi familia zetu watu wazima wa sasa hivi ukweli wao hautakagi.
Mm. Umemdharau. Eh, ndio. Mm.
Umeona? Basi baada ya pale yule mama baada ya kusema vile, wao wakamlazimisha kama familia sana yenyewe pia ikakaka kikao, wakamlazimisha mtoto wao sasa aishi na nani?
Mm. Mm. Mm.
Na yule mwanamke sasa, yule mwingine.
Sawa, yule mwingine. Mm.
Kwa sababu cha kwanza yule mama alinioji, dini gani?
Mhm.
Nikamwambia mimi nimeokoka.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mhm.
La pili akaniuliza una watoto wangapi? Nikamwambia watatu. Ile pale ndo lilimvuruga zaidi.
Sawa. Ah, sawa.
Umeelewa?
Mm.
Elimu yako hata darasa 7 sijamaliza, la 6.
La sita. Mm.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Mwezi wa 4 wa 5. Mm.
Familia yangu ni familia ambayo yani mimi sasa ndo natakiwa sasa nisimame ili nifanye nini? Niokoe familia, yani familia iende.
Iende. Mm. Sawa.
Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Sina baba, sina mama.
Mm.
Wote walishafariki.
Mhm.
Sijui umenielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo aliona kama ni familia fulani ambayo sio yani.
Sawa.
Yaani sio sahihi familia ambayo mtoto wao anatakiwa aingie.
Mhm.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa pale wazazi wakawa wanalazimisha mtoto, hususan mama. Mama alisimama kidete.
Mm.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwamba nahitaji umchukue huyo mwanamke mwingine uishi naye na sio huyo Bahati.
Mm. Mm.
Umenielewa vizuri eh? Na sio huyo Bahati.
Sawa sawa. Sawa.
Kwanza muda wako umeshafika wa kuwa na familia. Sijui nini na nini.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Lakini mtoto aliongea ukweli. Akasema huyu unayelazimisha niwe naye, we hujui.
Mm.
Umenielewa?
Sawa.
Hujui mimi huyu sio chaguo langu, mimi huyu simpendi na sina haja naye.
Ndio.
Mimi kama mama ndo nimeshasema chukua huyo mwanamke uishi naye. Sijui unanielewa vizuri eh?
Mm.
Basi sasa kwa sababu tayari mama ameshasema na yule mama ameshampigia simu yule mwanamke, kwa sababu yeye tena anaamini yule mwanamke ni daktari.
Sawa.
Kumbe ile kazi hata wewe unaweza ukaenda ukajifunza tu ndani ya wiki 2-3 na ukaifanya.
Mm. Sawa.
Haikuwa daktari kama ambavyo yeye alikuwa anawaaminisha watu.
Ni kazi ambayo inahitaji uzoefu tu.
Ni uzoefu tu.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Basi yule mama yule kijana akamwambia kwa sasa hivi siko na nini? Siko na pesa.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Siko na pesa mama. Yule mama alichokifanya akatuma pesa kwa yule mwanamke sasa.
Mm. Sawa.
Pesa hiyo hapo nimekuingizia, katafute nyumba nyingine upange muishi. Kuanzia leo unatakiwa uishi na huyo mwanamume.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa kijana ilimpelekea kuishi na yule dada kwa shinikizo la nani? La mzazi.
Mama yake. Mm.
Lakini kijana akawa hampendi yule mwanamke.
Sawa.
Kwa hiyo ni kama sasa pale ndipo matatizo mengine yalipofanya nini?
Mm.
Yalipozaliwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa yule kijana ilimpelekea awe mlevi kupindukia.
Sawa.
Kwa sababu nikisema kuishi na mtu ambaye humpendi wewe kama mwanamume, nadhani unajua hicho kitu eh?
Mm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mhm. Kwa hiyo na yule mwanamke sasa na yeye pia ikawa ni kero, kwa sababu muda wote akawa anapiga simu kwa wakwe zake analalamika, huyu mwanamume wangu halali ndani au hata tukilala, yani asiji ushirikiano hakuna, yani hakuna kinachoendelea ndani ya mle.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa yule mwanamume pamoja na kulazimishwa kwamba ishi na huyu mwanamke huyo Bahati hatumuhitaji, yule mwanamume ikawa sasa kilichokuwa kinafanyika pale ni uharibifu.
Mm. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo yule mwanamume akawa ananipigia simu, uko wapi? Niko Morogoro. Aya, okay, hela hiyo hapo. Nenda saluni kasuke, panda gari njoo Dodoma. Kwa hiyo mimi napanda, kwa sababu sasa mimi na yeye nia yetu tunaijua na tunajua namna gani ambavyo tunapendana.
Mhm. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi pia nilikuwa siangalia hata kama yeye anaishi tena na mwanamke ndani. Nilichokuwa naangalia mimi ni mimi na yeye tunasimama wapi.
Sawa. Sawa.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tukawa tunakutana, tukikutana tunakaa labda roji hata siku 3 4.
Mm. Mm.
Asubuhi yeye gari ya kazini namfuata, anaenda kazini ananiacha mimi pale.
Ndio.
Jioni gari namrudisha pale ya kazini.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu kikubwa yeye alichokuwa anakiangalia ni kupata furaha.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Mhm.
Basi maisha yakawa yanaenda. Lakini sasa pale ikawa ni vita. Yule mwanamke akipiga simu, na mimi huyu si mume wangu na ninajiridhisha kabisa huyu ni mume wangu.
Ndio.
Ukipiga simu ya mume wangu kama mimi niko naye, mimi lazima na mimi niipokee.
Sawa.
Unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa maisha ni hayo. Akipiga simu napokea, halo, niko naye mume wangu.
Mm.
Wewe unataka uishi naye?
Mm.
Mimi niko naye, subiri akitoka atakuja.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ilikuwa ni vita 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 vita.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye na yeye anahangaika usiku na mchana.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Na mama naye alikuwa anapiga simu kwa mtoto wake, huyo Bahati hakufai. Huyo Bahati kwanza nasikia ni mchawi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ni mwanamke ambaye anakuchuna tu hela zako sijui na nini.
Ndio.
Lakini jibu la mtoto akanasema, huyo Bahati hawamfahamu, mimi ndo namfahamu.
Mm. Ndio, ndio.
Umenielewa? Mimi ndo namjua Bahati ni mtu wa namna gani.
Mm. Sawa.
Basi ilifika mahali ilibidi sasa, yani kuna wakati ulifika, sababu kesi za yule mwanamke kule kwa wazazi ilikuwa haziishi.
Mm.
Hadi saa 8 za usiku anapiga simu, mwanao mpaka saizi hajarudi, yupo na huyo Bahati, mwanao si kaacha kazi kaenda Morogoro kumfuata huyo Bahati.
Sawa.
Sasa ile issue nayo ilifika wakati sasa kama mzazi naye alikaa chini, sasa sijajua naye alipata wazo gani au alishauriwa na nani.
Mhm. Ndio.
Ilifika mahali akamwambia mtoto wake, sisi hatukuzuii wewe kuishi na huyo nani, huyo mwanamke, kama wewe ndo unaona ndo moyo wako uko hapo na chaguo lako, basi sisi tunaona kama, kwa sababu mtoto alikuwa na kilio chake kikubwa, anamwambia babake, mama ananitesa.
Mm. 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 Sawa.
Unanielewa?
Mm. Mm.
Mama ananitesa.
Mm.
Mama ndo anasababisha matatizo mengine yaendelee. Kwa sababu kwa nini ananilazimisha niishi na mtu ambaye yeye pia amfahamu?
Mhm. Ndio, ndio.
Mimi hao wanawake wote mimi ndo ninaowafahamu. Umenielewa?
Mhm.
Huyo mwingine namfahamu na huyu mwingine namfahamu.
Ndio.
Kwa nini sasa unilazimishe?
Mhm.
Kwa hiyo ilifika mahali sasa ni kama kuna kasehemu fulani, kuna ukweli fulani wakakagundua kwamba huyu Bahati hana nini?
Sawa.
Shida.
Sawa.
Mwenye shida ni huyu. Lakini sasa mpaka anakuja kugundua tayari huyu dada akawa amepata ujauzito.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo dada akawa analalamika yeye hahudumiwi, mpaka ikafika mahali ameenda polisi kushtaki katika ahudumiwe.
Sawa, sawa.
Na polisi nadhani kuna taratibu walimuuliza, watu wanapotaka kuzaa kuna makubaliano.
Ndio, ndio.
Je, mlikubaliana na huyu mtu? Yule bwana akajielezea yeye kwa nafasi yake, akasema mimi huyu alinikuta na mahusiano yangu, lakini sijui kitu gani alifanya.
Mm. Mhm.
Akagombana na mke wangu akamtukana sana, mwisho wa siku mpaka hatima, mwisho wa siku anajua yeye alichokifanya mpaka tukawa tuko pamoja.
Sawa.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Anajua yeye alichokifanya.
Ndio.
Na mimi siko tayari kwa wakati huu kupata nini? Mtoto.
Mhm.
Umenielewa? Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku pale polisi wakaamriwa tu kwamba kila mtu, huyu baba anatakiwa ahudumie nini? Mtoto atakapozaliwa, kwa sababu ilikuwa ni mimba.
Sawa.
Mtoto atakapozaliwa, baba akiamini mtoto ni wake, basi kwa nafasi yake atafanya, atahudumiwa.
Mm. Sawa.
Lakini hafosiwi kwa sababu sio kitu ambacho umefanya nini, nimekipanga.
Sawa.
Na kwamba wewe dada ukweli unaujua wewe kuna vitu umefanya, umeforce kuwa na huyu mwanamume.
Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa vizuri eh? Basi kwa upande wao ilikuwa hivyo. Lakini sasa ukirudi kwa upande wangu mimi sasa na yule mwanamume, ni kwamba baada ya wazazi sasa kuona kama kuna ukweli fulani hapa, mbona huyu mwanamume ameweka msimamo sana?
Mm. Sawa.
Maana ilikuwa ni ndugu wote waliingilia kati hilo swala.
Mm.
Lakini yule kijana wa watu pia pamoja na kwamba aliyumbishwa, akili labda ilifunikwa kwa namna moja au nyingine, lakini kuna mahali alisimama.
Ndio. Mm.
Alichokisema, haijalishi watu watanionaje, ila mimi naamini kile ambacho nakiona ndani yangu.
Sawa.
Umenielewa? Wewe njoo Dodoma, biashara sasa hivi achana nayo, njoo Dodoma tuishi.
Mhm.
Basi baada ya hapo kweli mimi nikafanya kile ambacho mwanamume anafanya nini? Ananiambia. Kwa sababu na mimi pia kuna kitu nilikuwa naamini kuhusu yeye.
Okay, sawa.
Kwa kila mtu kuna sehemu alikuwa anamwamini mwenzake.
Mzee, okay.
Basi mimi nikauza kila kitu, nikarudi Dodoma.
Sawa.
Kurudi Dodoma tukaanza na maisha, kwa sababu walikuwa wanaishi na huyo mwanamke huko.
Mm.
Kwa hiyo ibidi sasa sisi tuanze na maisha mengine mapya, kwa sababu sikuhitaji na kitu chochote kutoka kule.
Sawa.
Tukapanga room nyingine, tukaweka godoro chini, tukaanza maisha hapo. Na yule mwanamke akawa anafahamu kabisa kwamba huyu mtu sasa amerudi tena kwa mwanamke wake.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo sasa yule mtu ikawa ni message tu sasa zinaendelea, message za vitisho.
Okay.
Tutaona kama huyo Bahati ataishi.
Mhm.
Tutaona kama huyo Bahati ataishi.